Vijana wanaojishughulisha na uongezaji wa thamani kwenye mazao ya kilimo kutoka jijini Mbeya kwa kusindika na kuweka kwenye vifungashio kwa ajili ya kuzuia upotevu wa mazao hususan mboga mboga na matunda, wamesema kuwa sekta ya uongezaji thamani mazao ya kilimo kama ikiboreshwa inaweza kusaidia kupunguza changamoto ya ajira kwa vijana wengi hapa nchini. Vijana hao ambao pia wameshiriki maonyesho ya Nane Nane kikanda jijini Mbeya na kuleta bidhaa za aina mbalimbali wameeleza namna fursa hiyo ilivyo na uwanda mpana wa ajira.
Asante. Kwa majina naitwa Emanuel Jeremia Mndoni. Mimi kwa jina la biashara naitwa Mjina Enterprises. Nimekuja kwenye maonyesho ya Nane Nane kuonyesha vitu mbalimbali ambavyo navisindika kupitia mnyororo wa kilimo. Kwa msaada wa Mbeya Food Park, kiwanda ambacho kinajishughulisha na usindikaji wa mboga mboga na matunda, tumeweza kudhaminiwa kuja hapa kwenye maonyesho kuonyesha product zetu ambazo tunazisindika: ungalishe, peanut butter, viungo vya chai, lakini pia tuna maandazi yanayotengenezwa kupitia viazi lishe, lakini pia tuna waini. Kwa hiyo kuja kwangu hapa ni kuja kuonyesha product mbalimbali ambazo tunazisindika kupitia mnyororo wa kilimo.
Usindikaji au kuongeza thamani mazao ni fursa kwa kiasi gani kwa vijana, inaweza kuwasaidia kupunguza changamoto ya ajira?
Kwenye kuongeza thamani ni fursa kwa vijana kwa sababu kupitia kilimo kuna fursa mbalimbali. Tunaongeza thamani kupitia mazao ya kilimo kwa sababu gani? Kwa sababu kwenye jamii ukija kuangalia kwa mfano nyanda za juu kusini, licha ya kuwa na uzalishaji mkubwa wa mazao ya chakula, lakini pia bado kumekuwa na tatizo la unemployment kwa vijana. Kwa hiyo kupitia kilimo hichi na kupitia fursa mbalimbali ambazo zimejificha katika sekta ya kilimo, sisi tunaongeza thamani mazao ya kilimo ili kuyaongezea soko na wigo mkubwa kwa watumiaji. Mfano, kupitia parachichi, koko la parachichi tunaweza tukaliongezea thamani kwa kutengeneza unga ule wa koko la parachichi ambao ni msaada mkubwa kwa kama kiungo cha chai. Lakini pia kupitia ndizi tunaweza kutengeneza clips, kupitia mahindi tunaweza tukatengeneza ungalishe, lakini pia kupitia nanasi tunaweza kutengeneza wine za nanasi. Kwa hiyo vitu mbalimbali ambavyo tunaviongeza. Lengo kubwa ni kujikwamua kiuchumi, lakini pia kuongeza ajira kwa vijana wenzetu, lakini pia kuongeza thamani ya mazao ya kilimo. Wito wangu kwa serikali ni kukaa na vijana, hususan kututafutia masoko. Ukija kuangalia sisi changamoto kubwa ambayo tunakutana nayo ni masoko. Kwa hiyo tunaomba serikali iweze kututafutia masoko kwa product zetu ambazo tunazisindika. Tuweze kupata masoko, lakini pia tuweze kupata material support kama mashine zile za kusindika. Lakini pia niwakaribishe tu watu wengine ambao wanajishughulisha na uongezaji wa thamani kupitia mazao ya kilimo. Kuna kiwanda cha Mbeya Food Park, waje pale kwa sababu kuna mashine quality kabisa ambapo wanaweza kuongeza mazao mbalimbali ya chakula. Wanaweza kuongezea thamani kama ungalishe wanasindika pale, wine wanatengeneza, mafuta ya parachichi wanatengeneza. Kwa hiyo niwakaribishe pale waje waongeze thamani kupitia mazao ya kilimo ili waweze kuongeza wigo mkubwa wa vijana wengine kujiajiri, lakini pia kutatua changamoto mbalimbali zilizopo katika jamii.
Kwa majina yangu naitwa Ana Daudi Yindi, ni mjasiriamali mdogo, ninafanya uongezaji wa thamani kwenye zao la kiazi lishe ambapo natengeneza bidhaa mbalimbali kama mkate lishe, skonzi lishe, cookies, tambi pamoja na kokoto kwa kutumia viazi lishe. Utumiaji wa viazi wa kuongeza thamani, mimi kama kijana umenisaidia kujiajiri binafsi. Kwa hiyo nilikuwa naomba serikali na taasisi binafsi kutoa sapoti kwa vijana kama kuhusu elimu, kuhusu uongezaji wa thamani. Kwa sasa mimi nipo nafanya pamoja na kiwanda cha Mbeya Food Park, ambapo pale kiwandani tunatengeneza bidhaa mbalimbali kama waini, bidhaa kama ninazotengeneza za mkate kwa kutumia mazao lishe. Tunaongeza thamani kama mchele joto na vingine mbalimbali. Parachichi tunatengeneza mafuta ya parachichi na unga wa peke la parachichi.
Kwa majina yangu naitwa Angela Servas Shayo, ni mjasiriamali ninayetokea kwenye kiwanda cha Mbeya Food Park, ambao tunajihusisha sana na uongezaji wa thamani kwenye mazao. Kuna mazao ya viazi lishe ambayo tunatumia kutengenezea juisi, tunatengenezea snacks kama hizi biskuti, kuna mikate. Lakini pia kuna mazao kama parachichi, watu wengi wamekuwa zile mbegu labda wanazitupa, lakini tumeongeza thamani kwamba ile mbegu ya parachichi inatengenezea kiungo ambacho kinakuwa kinasaidia wanaume, kinasaidia kwenye chai na pia ni dawa.
Na ile parachichi lenyewe pia linatoa mafuta. Kwa hiyo tunatumia yale mazao ambayo tunao kwenye jamii yetu, lakini kusaidia kuongeza thamani kwamba badala ya vile vitu vingine jamii ilitengeneza kwamba vinatupwa vitumiki, basi vinaweza kutumika na kusaidia katika jamii yetu inayotuzunguka. Na tukiangalia kwa takwimu zinazoonekana kwenye miaka sasa hivi kumekuwa na changamoto sana kwa vijana, watoto wanaokuwa na tatizo la ukosefu wa kinga mwilini ya kutosha. Kwa kupitia mazao tunayotengeneza kama kwa mfano viazi lishe hivi vinakuwa vina vitamini A kwa wingi. Kwa mtoto vitu kama hivi anakula, ilikuwa ni biskuti ya kawaida anatumia, huku ndani labda anapata tu labda protini kwenye mayai, lakini tumeongeza viazi lishe kwamba akitumia anapata na vitamini A, inaenda kumsaidia na macho. Ya zile mbegu zile za parachichi mama anaweza kanunua akaweka kwenye chai, ambao ule unga unasaidia pia unatoa sumu mwilini. Vitu kama hivyo ni vitu ambavyo jamii yetu ilikuwa inavipuzia sana, lakini kwa sasa hivi vimekuwa vinasaidia sana jamii yetu. So namshukuru sana Mungu kwa sababu ya hii fursa niliyokutana nayo. Mbeya Food Park imenisaidia kwa kupitia huu uongezaji wa thamani, tumeweza pia kuelimisha jamii yetu na tumeweza kusaidia jamii kwa pamoja na vijana wengine wanaotuzunguka.
Imekuwa ni fursa kwa vijana kwa kiasi gani kupitia hiyo food?
Kwa kupitia Mbeya Food Park imekuwa ni fursa kwa vijana wengi, kwa sababu mtu unakuta ulikuwa ndio ujuzi unao lakini hujui namna ya kutumia. Kwa hiyo kwa kupitia mafunzo ambayo tuliyapata inakutengenezea ujuzi mwenyewe kwamba tumejijengea notion kwamba kichwani mimi sina mtaji. Lakini kwa kupitia hivi vitu tunavyo kwenye mazingira yetu, naweza nikachukua mboga za majani nikakausha, nikaenda kuziuza. Tayari pale nimeongeza thamani. Tofauti na kwamba watu wamezoea mboga ni mpaka uchume ukauze, lakini naweza kukausha na mtu akaweza kutumia hata zaidi ya miezi 3, zaidi ya miezi 6. Kwa hiyo imekuwa ni fursa kwa vijana wengi kwamba asiseme tu ana mtaji, lakini kila alichoko nacho anaweza kutumia kuanza nacho hicho hicho kujipatia kipato.
Mary Kigaru, msimamizi wa kongani ya Mbarali Mbeya kutoka mpango wa kuendeleza kilimo kusini mwa Tanzania SAGCOT, ameeleza namna wanavyowainua vijana na wakina mama walioko kwenye sekta ya kilimo.
Kwa jina naitwa Mary Kigalu, ni Cluster and Partnership Specialist toka SAGCOT Kongani ya Mbarali. SAGCOT kama SAGCOT, kazi yetu kubwa ni kuinua wanawake na vijana, kuhakikisha kwamba wanakuwa kiuchumi na kupunguza utegemezi. Katika maonyesho ya mwaka huu ya Nane Nane tumeamua kuwapa kipaumbele wanawake na vijana ili kuweza kuwapa fursa ya kuweza kuuza bidhaa zao ambazo nyingi zinatokana na kuongeza thamani bidhaa za kilimo. Kwa hiyo SAGCOT ni PPP, Private Public Partnership. Tumeshirikiana na mdau anaitwa Get Aroma ambaye kazi yake kubwa ni kuzalisha viungo. Mdau huyu ana mitambo iliyopo katika sehemu inaitwa Mbeya Food Park ambayo ni milki ya mkoa, na anafanya shughuli kubwa tatu. Kwanza ni kuhakikisha kwamba wajasiriamali wadogo wadogo wakiwemo wanawake na vijana wanazalisha bidhaa. Ana mitambo zaidi ya 48 ya kuzalisha vitu tofauti tofauti. Lakini pili, Get Aroma pia anashughulika na kuwatafutia masoko wajasiriamali hawa na ambao ni vijana na wanawake. Anatafutia masoko kwanza katika eneo la Mbeya Food Park amejenga supermarket kubwa ambapo wajasiriamali wanaweka bidhaa zao hapo na kuziuza, lakini pia ana vifaa vya usafiri vya kusambaza bidhaa hizo za wajasiriamali kwenda maeneo mbalimbali ili kuweza kufikia masoko. Lakini tatu, anawasaidia kuwaunganisha na wadau ambao wanaweza kuwapeleka katika maonesho mbalimbali kama tulivyofanya katika Nane Nane ya mwaka huu 2024 ili waweze pia kufikiwa na masoko. Lakini cha tatu ambacho ni kikubwa pia, Get Aroma anawasaidia wajasiriamali hawa katika policy advocacy. Kwa hiyo changamoto zote za kisera zinazowakabili wawekezaji hawa wadogo wadogo anaweza kuzifikisha mahali sahihi akisaidiana na SAGCOT ili waweze kutanua wigo wa bidhaa zao. Tunataka kwanza vijana hawa wasiwe tegemezi, lakini pia waweze kukua kiuchumi.
Nao baadhi ya wadau wa kilimo walioshiriki katika maonyesho hapa viwanja vya John Mwakangale jijini Mbeya wameeleza fursa zilizoko kwenye kilimo.
Haya, asante sana kwa majina, mimi naitwa Magunda Bohari, mimi nafanya kazi kwenye mradi wa Feed the Future Tanzania, Kilimo Tija, Horticulture Productivity, kama partnership specialist. Niko based Mbeya. Kwenye mradi huu tuko kwenye banda letu hili, tuko pamoja na mradi mwingine unaitwa Private Sector Strengthening Project.
Nao pia uko chini ya Feed the Future, chini ya USAID, chini ya ufadhili wa USAID. Kwa pamoja tunafanya kazi katika kuwawezesha vijana na wanawake. Tupo katika, kwa mfano kama mradi wa Kilimo Tija, tupo kwenye upande wa horticulture productivity. Tunataka kuona horticulture market system iko strengthened, lakini pia competitive, mwisho wa siku iweze kutengeneza ajira mbalimbali kwa vijana na wanawake. Na wadau ambao tunafanya nao kazi kwa asilimia kubwa ni wale ambao wanaanzia shambani kabisa, kwenye kulima, kwenye hichi kilimo cha mboga na matunda, lakini pia tunafanya nao kazi wadau wengine ambao ni wasindikaji, na kwa asilimia kubwa hapa bandani kwetu tunao wasindikaji, lakini kwa upande mwingine pia tuna kwenye eneo hili la John Mwakangale hapa kwenye maonesho tuna eneo la vipando ambapo tuna display mazao mbalimbali ya mboga na matunda ambayo wadau tunatamani waweze kufanya. Na kwenye eneo lile la vipando tuna wadau kama wazalisha mbegu hizi za mboga na matunda, lakini pia wauza pembejeo mbalimbali zikiwemo mbolea, viuatilifu, mifumo ya umwagiliaji na mbegu za kisasa kabisa za kwenye kilimo cha mboga na matunda. Na kwenye banda hili ambalo tupo hapa kwenye eneo hili la SAGCOT Square, tumewawezesha wadau waweze kufanya display ya bidhaa ambazo wanazalisha, kwa sababu mwisho wa siku kilimo cha mboga na matunda mazao yake ni malimbichi. Kwa hiyo tunatamani waweze kufanya value addition, kuongeza thamani ili iweze kuyapa maisha marefu, wanaita shelf life. Kwa ndio maana mnaona hapa kuna wadau wengi wasindikaji ambao wanatengeneza hizo pilipili, wanatengeneza jamu wengine na mazao mengine tofauti tofauti ambayo yanatokana na kilimo cha mboga na matunda.